Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zangu, ninawapenda katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa kuendelea kupata neema yake ya pekee ambayo ni kubwa sana. Kipekee naomba niwakaribishe tena katika majadiliano yetu hapa New Life Online Church, mahali ambapo tunaweza kushare vitu vingi sana. Ikumbukwe tu kwamba tuko na somo letu lile la majira na nyakati za Mungu na tumeendelea kujifunza vitu vizuri vya maana. Lakini naomba leo kidogo niweze kupozi, kuna ujumbe nimeupata mahali nikaona no, ngoja niweze kushare na marafiki zangu hapa, maana ni ujumbe wa maana sana. Twende moja kwa moja kwenye mahusiano yaliyoko kati ya kuomba na kupokea kile ambacho tunakiomba. Wanaomba ni wengi, wanaopokea ni wachache. Wanaosali ni wengi, lakini wanaopokea ni wachache. Wanaoomba kwa imani ni wengi, lakini wanaopokea kwa imani ni wachache. Tatizo na changamoto iko wapi? Ngoja twende moja kwa moja tumjue Mungu ni nani na principles zake za kujibu. Hapo tutaweza kujibu basi mahusiano yaliyoko kati ya kuomba na kupokea. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Niongeze Kiingereza pale, anasema and God said unto Moses, I am that I am, and he said, thus shall thou say unto the children of Israel, I am hath sent me unto you. Naomba niongeze kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 22. Biblia inasema na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Naomba nirudie hapo, zingatia jinsi ninavyosoma. Yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Yaani hii mkiamini imeungana na kuomba huku. Aya, nisome labda kwa Kiingereza. And all things whatsoever ye shall ask in prayer believing, ye shall receive. Sasa twende moja kwa moja kwenye kile ambacho Roho Mtakatifu anahitaji kusema na sisi. Sikiliza. Uhusiano wa Mungu kujibu kile unachokiomba unakaa hivi, ni kwamba unapoomba unatakiwa, wakati ukiwa unaomba unaamini Mungu ni niko ambaye niko. Ukisema mimi ni, katika kuomba unasema mimi ni hiki, mimi ni vile, mimi nina afya, mimi nina uzima, mimi nina amani, mimi nina nguvu, mimi ni shujaa, kwa sababu Mungu anasema mimi niko. Sasa kwa sababu tunapotumia neno mimi ni, tunakuwa tumeamsha nafsi ya Mungu ndani yetu. Sasa uhusiano ulioko katika kuomba, yani wakati unapoomba, cha kwanza ni lazima uwe unaomba katika dimension ya kuamsha nafsi ya Mungu ndani yako. Unapoomba usiseme mimi ni taa, lazima, kwa sababu Mungu ni wakati uliopo, Mungu ni sasa, Mungu anatenda hilo jambo sasa. Lazima utumie nafsi ya Mungu ya wakati uliopo. Alipokuwa akijitambulisha kwa kina Musa akasema mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo kamwambie hivi, mimi niko, yani Mungu ni wa sasa. Kwa hivyo basi uhusiano uko hivi, wengi huwa tunaomba katika mazingira ya kwamba tutakuwa baadaye, na kumbuka baadaye huwa haifiki, kesho huwa haifiki, kesho kutwa huwa haifiki, wiki ijayo huwa haifiki. Inapokuwa imefika kesho kutwa, kuna kesho kutwa nyingine imeshazaliwa, na wewe ulizungumzia issue ya kesho kutwa, basi hitaji lako litaendelea kupigwa pending ndani ya kesho kutwa, limefungwa ndani ya kesho kutwa. Sikiliza, somo hili lina uhusiano moja kwa moja na majira na nyakati za Mungu, kwa sababu pia kile tunachokiomba kimefungwa ndani ya muda ambao tuliospecify. Tunapokiomba kile ambacho tunakiomba, lazima tuombe katika mazingira ya kuamsha nafsi ya Mungu kwamba hicho kitu kinatendeka sasa. Tunaamini kinatendeka. Katika Mathayo ameeleza vizuri sana kwamba na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini. Yaani kuamini kunatakiwa kuwepo wakati unapoomba. Kwa hivyo basi, kama unaamini wakati unapoomba, unatakiwa uombe katika dimension ambayo jambo unaloliomba linatendeka muda unapoomba. Matokeo yake unaweza ukachelewa kidogo kuyaona, lakini amini kwamba wakati unapoomba jambo linatendeka. Wakati unapozungumza Mungu ni mimi niko, kwa sababu Mungu ni mimi niko, ina maana mimi niko ni sasa. Kwa hiyo katika kuomba, kama ishu ni kuomba gari, mwambie Mungu ninakuja mbele zako. Na hata katika ile sala, katika ile maelekezo ambayo Yesu anawafundisha wanafunzi wake, anasema utupe leo riziki zetu, sio utupe kesho, sio utupe wiki ijayo, sio ukatupe mwakani. Anasema utupe leo riziki zetu. Ile sala, yale maelekezo ya sala.
Yameweza kujikita katika wakati uliopo. Kwanza anasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sio lilitukuzwa au sio litatukuzwa, hapana. Jina lako litukuzwe sasa hivi, ufalme wako uje sasa hivi tunapoomba, mapenzi yako yatimizwe sasa hivi tunapoomba, utupe leo riziki zetu kama utupe riziki zetu, ina maana sasa hivi jambo linatendeka. Sasa basi, makosa yaliyoko katika uhusiano, kwa nini wanaomba ni wengi, wanaopokea ni wachache? Ni kwa sababu ya namna wanavyomchukulia Mungu na namna wanavyoamsha nafsi ya Mungu aliyekuwa ndani yao. Unapoomba lazima lile jambo unaliombea huwa unaomba katika mantiki ya kwamba wakati unapoomba vitu vinabadilika katika roho. Unapoomba vitu vinabadilika. Unapoomba, wakati unapoendelea kuomba, basi ngome zinavunjika, ngome zinaanguka. Unapoendelea kuomba, hata kama ni ugonjwa, wakati huo lazima uamini kwamba magonjwa yanaporomoka ndani yako. Lazima uamini, japo unaweza kakawia kidogo kuona matokeo, lakini yameshatendeka wakati ule, limeshakuwa la kwako, japo unaweza kachukua muda kidogo kujidhihirisha katika ulimwengu wa mwili kulingana na nyakati na majira ya Mungu, lakini lilishatendeka. Kumbuka katika kitabu cha Danieli, Danieli ameanza kuomba siku ya kwanza mpaka 21, lakini kwa sababu Danieli ameomba katika imani, Mungu anapokuja kumjibu anasema, sikiliza e Danieli upendwaye sana, tangu siku ya kwanza ulipojinyenyekesha kutia moyo wako katika maombi, jambo hili lilishatendeka. Na kwa kuwa lilishatendeka, mfalme wa Uajemi alijitahidi sana kuzuia, lakini hakuweza kubadilisha chochote kwa sababu lilikuwa limeshatendeka. Unajua, Ibilisi anatutazama katika macho ya nyama, anatutazama jinsi tulivyo, lakini anataka na sisi tuhubiriwe tuweze kuyatazama mambo katika macho ya nyama. Lakini naomba mchana leo nikukumbushe kwamba unapoomba saa, unapoomba kama unaomba katika dimension ya Mungu ambaye ni niko ambaye niko, basi vitu vinabadilika saa ile ile. Kwa hiyo tukitoka pale tunatarajia kuona tu matokeo. Hatuna shaka tena, maana vimeshabadilika saa tulipokuwa tunaomba. Kwa hiyo tunasubiri kuanza kuona matokeo. Sio tunasubiri vitendeke, sikiliza, sio tunasubiri vitendeke, tunasubiri kuanza kuona matokeo. Kwa hivyo naomba nikutie moyo katika maombi. Katika dunia hii watu washindi ni wale wanaoomba vizuri, wasioomba vibaya, wanaoomba kwa kuangalia jinsi ambavyo Mungu ameelekeza tuweze kuomba. Basi mchana leo naomba ubarikiwe sana, Mungu akutie nguvu. Amena.